Hongera bwana.
Asante bwana mgombea.
Hongera sana bwana.
Asante sana mgombea.
Mjengo mzuri sana huo.
Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu.
Uko.
Niko huku. Karibu. Karibuni, karibuni.
Asante.
Mgombea. Huyu ndio mke wangu nilikuwa nakwambia. Mke wangu, sina maelezo mengi. Na kuomba, nataka uongee na bwana mkubwa hapa mgombea. Kwa sababu kinachotokea sasa hivi naona ndoa yetu inaweza ikawa sio salama. Lakini kwa sababu
Usifike huko bwana. Kwa sababu umeniita hapa na lengo ni kuja kutengeneza, sio kubomoa. Sio, umenielewa? Lengo langu sio kubomoa. Hivyo basi, naomba ridhaa yako nitoke naye chemba dakika 0 tu nizungumze naye huyu.
hilo sio la kuomba, mke wangu.
Mwana mama,
Lakini mume wangu
Nenda kamsikize mgombea.
nifuate.
Hebu muwai mgombea yule.
Sasa wewe
Hawezi akakuacha utangulie. Anabidi aimarishe ulinzi wako. Pumbavu wewe. Maliza kabisa mgombea huko.
mgombea.
Frola. Vipi? I say, kumbe huyo kijiko ni mume wako?
Ndiyo, na mimi hata nilikuwa sijui kama unafahamiana naye.
Mimi pia sijui, kwa sababu huyu ni mfanyakazi wangu wa karibu katika masuala yangu ya kampeni, nipo naye karibu sana kuliko mtu yoyote.
Yaani hata kwa hili alilofanya mgombea leo nampa credit 100 kwa 100, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akalibeba jambo la mwenzake, tena la kimaisha, la msingi, la ndani, la ndoa. Mtu kamwelezea tu from nowhere, kiwe pesa akamwambia twende nikaongee naye. Nampenda mimi mheshimiwa, jamani, mimi nampenda bure mheshimiwa.
Haya, sina muda wa kupoteza hapa. Sababu ni nini ya ugomvi wenu?
Sababu ya ugomvi wetu iko hivi. Jana wakati nakuja kwako ambapo nilikuletea supu ya kuku, nilimwaga hapa nikamwambia naenda kwenye kikoba. Kwa hiyo basi nilivyorudi ugomvi, tumelala mzungu wa nne. Basi hapa pikiki humu hapa kaliki.
Yaani mgombea kwa hili analolifanyia leo sina cha kumpa, kwa sababu mimi ni mwanaume mwenzie, na kama ningekuwa mtoto wa kike mimi mgombea nilikuwa niko tayari kabisa kwa hata kumzalia. Najua yani mgombea alivyokuwa na busara na alivyokuwa na vina, yani hapo anacheza na mke wangu, najua kabisa ananyosha. Yani leo naamini kabisa anamaliza matatizo yangu yote mgombea. Naamini kabisa mke wangu hawezi kutoka kwa mgombea. Maana mgombea kwanza ana sera. Mpaka mtu anahitajika kwa wananchi au anahitaji jimbo, ni mtu mwenye sera. Sasa mtu anaweza kuongea na wana jimbo wamemwagika 150, 20, 30 mpaka 40, ashindwa kuongea na mke wangu. Mke wangu nani bwana? Mbele ya mheshimiwa mke wangu hawezi kutoka. Naamini kabisa, mimi nakupenda, nakupenda mgombea. I love you so much. Mwah. Najua hili limeisha.
Sasa kwa sisi watu ambao ni wataalamu wa kesi, wewe uko upande gani? Yaani ulisimamia katika lipi? Ni vikoba au kuna kitu kingine chochote ambacho wewe ulikisimamia yeye akawa anakikataa?
Hakuna sehemu yoyote nilikosimamia zaidi ya kikoba.
Kwa hiyo anajua ulienda kwenye kikoba na wewe msimamo wako ulikuwa kwenye kikoba.
Ndiyo. Ndiyo.
Enough, nifuate kesi shaisha. Hivi
Naona jambo umemaliza kabisa.
sio jambo limekwisha. Hivi Kijiko, wewe mbona ni mpumbavu? Serikali kila siku inatoa elimu juu ya priority kwa kina mama, kuwapa nafasi katika masuala mazima ya uchumi. Serikali hii kina mama mbele, haki sawa kwa wote. Kina mama wanatakiwa wajitume, watafute pesa. Leo hii mama yupo katika mifuko ya maendeleo ambayo inawezeshwa pamoja na Mheshimiwa Rais, pamoja na serikali yetu. Wewe unakuja unawakatisha tamaa kwa kutaka kumzuia asiende katika vikao vya vikoba. Are you serious?
Sasa mbona mgombea tena unakuwa upande wa mke wangu?
Sio kwa upande wake nimeshangaa. Kesi ambayo umeileta na nimekuta huko ni vitu viwili tofauti. Huyu kumbe alienda katika vikoba, ameenda kupambana kwa ajili ya maendeleo yenu.
Tena anasikitika hicho hicho kidogo ambacho unachokiacha kila siku za Jumamosi anaenda kupanda ili muweze kupata mikopo ya ASA, muweze kupata mikopo tofauti tofauti, na vikoba vimekuwa vikiinua familia nyingi. Tunaelimishwa kila siku kina baba, tuwape nafasi wake zetu waweze kufanya vikao vyao vya vikoba, kuweza kujua maendeleo yao ya kifedha. Wewe unarudisha maendeleo ya kina mama nyuma. Hata chama chetu hakiruhusu hiyo.
Mimi labda nikwambie tu ndugu yangu mgombea, mimi nilikuwa sina elimu kabisa kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo ningekuwa na elimu mimi wala nisingeweza kumzuia mke wangu. Mimi nashukuru kwanza leo kwanza umenishibisha na umenipa elimu ya kutosha kuhusiana na vikoba. Kuanzia leo mke wangu ruksa. Ruksa, nenda kwenye vikoba.
Nikuulize swali moja. Mna miaka mingapi katika ndoa yenu?
Mimi na mke wangu miaka 8.
Asa asikuchiti toka kipindi hicho cha miaka 8 aje kukuchiti leo. Kitu gani kimepungua? Nataka huo ugomvi uishe mara moja. Mkumbatie mkeo. Haya, mpige busu. Na wewe mrudishie busu mmeo. Haya, mwambie busu oye.
Busu oye.
Oye.
Busu oye.
Busu oye.
Oye.
Itikieni wote busu oye.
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 Haya, mzungu wa nne oye.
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 Hakuna kulala mzungu wa nne oye.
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 Kuanzia sasa hivi hii kesi nimeimaliza, hayo mengine mtakutana wenyewe usiku. Wewe njoo, kuna vikao vingine vinaendelea.
Mgombea, asante sana.
Asante mgombea, asante.
Haya, haya shemeji yangu.
Haya.
Kama una safari ya kwenye vikoba wewe nenda tu.
Sawa mme wangu.
Mimi mgombea, labda niseme tu nakushukuru sana tena sana kwa hili ambalo wewe umeweza kunisaidia kwa leo. Mimi nasema shukrani sana mgombea.
Na mimi wewe nikutoe hofu, nikwambie tu kitu kimoja. Mimi nipo kwa ajili ya wananchi. Kipindi hiki ambacho wenzangu wako bungeni, mimi ndo naupiga piga mwingi huko mtaani, ili tukija kufika katika kipindi cha kampeni tayari na kijiji changu. Kwa hiyo nipo katika hali ya kutengeneza kijiji changu. Ndio maana nakwambia kwamba mimi nalitaka jimbo kweli.
Mimi ni kuahidi tu, jimbo ni la kwako, kwa sababu nikiangalia tu uhalisia, wewe sio kwamba labda ni mgombea tu umekuja kama mgombea. Wewe yani tumeshushua na Mungu kabisa, huyu anatakiwa apewe uongozi.
Yaani mimi ni mkombozi wenu.
Ehe.
Nimeshushwa kuja kuokoa hiki kizazi. Sijui umeshanielewa?
Ehe. Sawa sawa.
Kwa hiyo msifanye makosa mkapoteza mtu ambaye mnaona kabisa kipindi hiki sina mshahara serikalini, sijulikani na mtu yoyote huko serikalini, lakini natoa pesa zangu kuhakikisha hili jimbo kila kitu kinakuwa sawa.
Yaani wewe una kalama za uongozi, una kalama kabisa, umebarikiwa kutoka kwa Mungu.
Eti
Mimi nakwambia. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu ni watu wachache matajiri wenye hela zao wakatoka kwenda kuwasikiliza maskini kama mimi. Yaani nimekutoa kabisa, twende nyumbani, umeenda pale umemtuliza mke wangu, umeongea naye safi, na mke wangu ndani ya dakika moja kakuelewa.
Unajua mimi ni kiongozi na na uweledi wa uongozi, na uongozi ni wito. Nimeongeza ofa nyingine. Sasa hivi huduma nitakuwa natoa masaa 24. Yaani umepatwa na tatizo hata saa 8 usiku, nifate. Nifate niambie, bwana mgombee, nina shida nyumbani kwangu, luku imeisha. Mgombee, nina shida, nimeenda gesti, hela ya kulipia mchepuko sina. Mgombee, nimefika maeneo mafuta ya parachuti yamepotea. Yaani nitahakikisha ninadiriki kwa namna zozote zile kuhakikisha naweka changamoto zenu sawa za hali na mali.
Yaani hapo mgombea umenifurahisha kwa sababu vyote hivyo ulivyovitaja ndio vitu ninavyovipenda.
Ni changamoto zako. Bana, nikushukuru sasa.
Mimi ni kuahidi tu.
Wewe nakwambia hivi, rudi kwa mkeo.
Sawa.
Sio, umeshaelewa? Kwa sisi watu wazima pakitokeaga ka ugomvi, mkija mkipatana ile siku ya ugomvi mnakuwa wapya. Rudi kwa mkeo bwana.
Hamna shida. Jimbo la kwako hili.
Je.
Nakuhakikishia jimbo lako mgombea.
Jimbo oye.
Oe.
Jimbo oye.
Oe.
Ah.
Simu kwa simu mgombea nategemea.
Simu kwa simu baba.
Haya mheshimiwa.
Ah.
Mimi labda kwanza nikuhongere. Hongera mama. Siku ya jana nimekusikia ukiongea na shoga yako, sijui tumuite Kungwi. Hivi nani wewe na Fatuma Kungwi? Alafu yule mwanagenzi ni yupi kati yenu?
Yaani mwanafunzi yupi, kungwi yupi? Yaani mwalimu yupi na mwanafunzi yupi? We ndiyo mwanagenzi au Fatuma yeye ndio mwanagenzi? Au we ndio kungwi au yani sasa kati yenu? Wewe ndio kungwi bila shaka. Wewe ndio kungwi kwa sababu kwa namna inavyokwenda hii story yangu, kwa namna mimi mbeba maono nilivyoipata vizuri, wewe ndiye kungwi. Kungwi langu, kungwi lake mwenyewe. Unajisikia fahari eti kuwa mwalimu wa mtu fulani. Na nafikiri wazazi wengi wangelijua wale wasiopenda mema, wale wenye watoto wao wanataka wadangaji mjini, watafuta hela mjini, au moyo wako yeye anakuumiza tu, wangelichukua wewe ukawe mwalimu wa mabinti zao, wajue kumdanga mwanaume vizuri, wajue namna ya kudanga. Sijui nianzie wapi, sijui kuhusu hadithi hii, lakini niseme jana alikuja hapa Bwana Kijiko, mume wake Fatma, mwanagenzi wako mwenyewe. Wewe si ndiye kungwi? Kungwi ukayatabanga, ukayabanika mambo yote, kwamba huna habari sasa mwanafunzi wako yuko wapi, ukavuruga mambo. Usipoangalia ndoa ile nayo pia utaitia katika moto. Haya, hamna umekutana sasa na huyo mwanafunzi wako, maana wewe ndo kungwi, mmekutana sasa barabarani. Kungwi sasa unatumia nafasi yako kumlaumu mwanafunzi wako, mbona kaenda kwa mchepuko bila taarifa wewe kuzipata? Kwa hiyo ulitaka sasa mama upewe taarifa sasa, na ukamwambia siku nyingine ukipata mchepuko unipe taarifa nijue namna ya kukutetea. Mwanafunzi wangu, somo we. Maana kwa jinasibu kabisa kwamba wewe sasa umeshachepuka sana kwenye ndoa yako, umechepuka kweli kweli, havinaga mfano. Unakula raha mama, unakula raha Unajitumia mama, raha jipe mwenyewe mama. Unaifurahisha nafsi yako huku ukiwauzi wengine. Hatari. Basi sawa, si umeamua kwa kuwa nafsi yako inafurahi, sawa, umeamua. Ndio. Naumia si mimi. Kwani naumia nani? Si mimi. Basi sawa. Ila sasa nikwambie, nyumba hii kuna siku inakwenda kugeuka bucha. Bucha la nyama. Bucha ya nyama hiyo sio nyama ya kuku, sio nyama ya ng'ombe, mbuzi au kondoo. Inakwenda kugeuka kwamba bucha ya nyama, nyama ya binadamu.